Sasa hivi nimwombe Sheikh Ndaki toka Mwanza, Sheikh wa wilaya ya Nyamagana, yeye ni nafasi yake atoe salamu za watu wa Mwanza kwa dakika zake 5. Baada ya hapo tutaambiana kinachofuata inshallah. Sallallahu ala Muhammad.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi iftataha bilhamdi kitaba faqala alhamdulillahi rabbil alamin وجعله آخر دعاء أهل الجنة فقال جل ثناؤه وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين وبعد. Ama baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa namna ya umma ulivyokuwa mkubwa yaonyesha wazi viwango tunavyosogea ni vile alivyovitaja al-Imamu al-Busiri rahimahullah al-hawa al-udhri. Na al-hawa al-udhri ni hubbun yuaddi bi sahibihi ila al-huzali wal-isfirari wan-nuhul thumma al-maut. Mapenzi yanayoitwa hawa al-udhri ni mapenzi yanayosababisha kwa mpendaji kukonda, kubadilika rangi, kupauka. Msipomchunga vizuri huyu anakufa. Ndio tukasema thumma al-maut. Ndio maneno yake yakaja, ya laimi fil hawa al-udhri ma'dhiratan minni ilaika, ewe unayenilaumu katika haya mapenzi yanayoitwa udhri, tuachane kiroho safi. Ile ma'dhiratan minni ilaika, tuachane kiroho safi. Kwa lugha nyingine, shika 50 zako, walau ansafta lam talumi, ungekuwa una insaf, una nia njema, huwezi kumnyoshea mtu kidole kwenye mapenzi haya. Mmoja katika mashuara wa miaka ya 90 anaitwa Muhammad Ibn al-Mahdi al-Jawahiri. Yeye alizaliwa Iraqi, lakini kikazi alikwenda Lebanoni. Wakati akiendelea na kazi pale Lebanon, taarifa zikaja mke wake amefariki dunia na watu washazika. Anarudi Iraq, kutokana na mapenzi aliyokuwa nayo kwa mkewe, alisema hivi kwa mapenzi makubwa, fi dhimmati llahi ma alqa wa ma ajidu ahadhihi sakharatun am hadhihi kabidu. Ametanguliza uslubu alqasri bitaqdimi aljarri walmajrur liifadati takhsis wa tawkid. Anasema namwachia Mungu tu, nyie hamjui. Ma alqa wa ma ajidu, kwa haya ninayokutana nayo na haya ninayoyapata. Ahadhihi sakharatun am hadhihi kabidu, nashindwa kuelewa hili ni jiwe au tumbo. Alhawa al-udhri kad yaktulu alhuznu man ahbabuhu ba'udu anhu.
Huzni inaweza ikamuua yule ambaye vipenzi wako mbali na yeye. Fakaifa biman ahbabuhu fukidu, itakuwaje kwa wale ambaye yule ambaye kawakosa vipenzi vyake? Ndio ukimsoma mtu mmoja katika wanawachuoni anaitwa Ahmad ibn Abdul Aziz Abu Tayyib Al-Maqdisi, yeye alipofika katika kaburi la Mtume Muhammad alisema maneno haya: aqulu wadamu min ainaya munsajimu lamma raaitu jidara alqabri yustalamu wannasu yaghshawnahu bakin wa munqati'u min almahabati au da'in wa multazimu fama tamalaktu an nadaitu min haraqin fi sadri kadat laha alahsha'u tahtariq ya khayra man dufinat bilqa'i a'dhumuhu fataba min tibihinna alqa'u walakamu nafsi alfida'u liqabrin anta sakinuhu fihi alafafu wa fihi aljud walkaramu wa fihi shamsu tuqa wa fihi shamsu tuqa wad-din qad gharubat min ba'di ma ashraqat min nuriha dhulam. Dakika zangu tano zimekwisha. Kwa hizi sifa za Mtume kwa mukhtasari tutosheke nazo na tuishie hapa kwa kuitambua itifaki nzima ya wazee wangu. Sisi tunajikongoja, tunapata uzoefu kutoka kwenu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.